Kutokana na vyanzo vyetu vya habari hapa Nyamagana TV, tumepokea taarifa kwamba MC maarufu Tanzania na mchekeshaji MC Pilipili amefariki dunia hivi leo. MC Gara B amethibitisha taarifa hizi. Tumsikilize akiongea kwa njia ya simu.
Ya, ni kweli amefariki. Maelezo zaidi bado sijapata, lakini mimi niko mochwari na ni kweli amefariki. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sifahamu kama kweli, nilivyopewa taarifa nimekimbia hospitali la kuangalia, nimeingia mochwari nimemuona ndugu yangu amelala, na ndio mpaka sasa bado niko mochwari, nimechanganyikiwa, na hapa tunasubiria taarifa za madaktari.
Jambo ambalo Mungu amekupangia utalipata tu na udhaifu wako, na kutokuwa na pesa, na kutokuwa na watu, na kutokuwa na connection nzuri, na kutosapotiwa na watu wako wa karibu, bado utalipata. Lakini jambo lisilokuwa lako na wakati usiokuwa wako hautalipata, hata kama utakuwa na pesa, hata kama utakuwa na nguvu, hata kama utakuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo katika Isaya 60:22 inasema wakati sahihi Mungu atafanya. When the right time comes, God will make it happen. Kwa hivyo nikutoe wasiwasi, jambo unaolitaka sana, unaolitamani sana, hata kama hauna watu wa kusapoti, Mungu atakupatia.
Kutokana na vyanzo vyetu vya habari hapa Nyamagana TV, tumepokea taarifa kwamba MC maarufu Tanzania na mchekeshaji MC Pilipili amefariki dunia hivi leo. MC Gara B amethibitisha taarifa hizi. Tumsikilize akiongea kwa njia ya simu.
Ya, ni kweli amefariki. Maelezo zaidi bado sijapata, lakini mimi niko mochwari na ni kweli amefariki. Mimi mwenyewe pia nilikuwa sifahamu kama kweli, nilivyopewa taarifa nimekimbia hospitali la kuangalia, nimeingia mochwari nimemuona ndugu yangu amelala, na ndio mpaka sasa bado niko mochwari, nimechanganyikiwa, na hapa tunasubiria taarifa za madaktari.
Jambo ambalo Mungu amekupangia utalipata tu na udhaifu wako, na kutokuwa na pesa, na kutokuwa na watu, na kutokuwa na connection nzuri, na kutosapotiwa na watu wako wa karibu, bado utalipata. Lakini jambo lisilokuwa lako na wakati usiokuwa wako hautalipata, hata kama utakuwa na pesa, hata kama utakuwa na nguvu, hata kama utakuwa na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo katika Isaya 60:22 inasema wakati sahihi Mungu atafanya. When the right time comes, God will make it happen. Kwa hivyo nikutoe wasiwasi, jambo unaolitaka sana, unaolitamani sana, hata kama hauna watu wa kusapoti, Mungu